Hello guys, hope mko fiti, mko freshi, mko wele wele we. Ni asubuhi lakini joto manze. Yes, twende nalo teketeke guys. Kindly, kama ni mara yako ya kwanza, make sure you subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, make sure you subscribe. Na kama wewe ni mwenyeji manze, kama wewe ni mwenyeji, like the video na pia comment. Now, mimi siwezi sema mission pia iko mbaya sana, siwezi sema iko vizuri sana. Mission it's good, but nataka tu kidogo, how can we use Kachura mpaka tumpate Liz? So hiyo ndio topic yetu for today. Once again, kuwakumbusha kama wewe ni mgeni, make sure you subscribe, na kama wewe ni mwenyeji, like the video na ucomment pia. Na pia mgeni unaweza like, ndio tuende pamoja guys. Thank you so much. Now, kitu moja mimi ningependa kukumbusha, wacha nisiseme ni kuwafunza. Kitu moja ningependa kuambia nyinyi mafans. Tumekuwa na Kachura all along. All along. Si ati ni mara yake ya kwanza tumekuwa naye. Tumekuwa naye hiyo muda yote. But the thing is, hajawahi tupatia guide Liz. Now, nikisema hivi namaanisha, unajua kuna kitu inaweza kuwa ni wastage of time. Ni mara ngapi Kachura amekuwa akisema, akiambiwa aonyeshane kwa guide Liz? Ni mara ngapi ameambiwa tuonyeshe kwa guide Liz? Na ni mara ngapi amekuwa akitudanganya? Now, the thing is I'm trying to say, Kachura wasimchukulie ati guaranteed kabisa ama waweke dhamini zao zote ati Kachura ataonyesha wapi mahali huyo guide yako. Remember, kuna venye Kachura akiona kifo inaelekea kumfikia anaamua kudanganyana. Now that saa hii Kachura ameamua ataonyeshana mpaka mahali ambapo guide Liz zako. Hey, mimi kidogo nakosa kukubaliana na yeye. Kwani hiyo muda wote tumekuwa na Kachura, hiyo muda wote tumekuwa na yeye, kwani hakuwahi onyeshana? Kwa nini? Hiyo muda wote tumekuwa na yeye, kwani hakuwahi onyeshana? Ifike mpaka saa hii mtu anaanza kusema ati mimi nimeagree nitaonyeshana mahali ambapo guide Liz zako. Unajua na avoid kumuita Madam Liz. Na avoid kumuita Madam Liz juu mlinikataza mkasema huyo ni guide Liz. So imefika hadi kiwango ya DCI wamemtoa kwenye nini station aende awaonyeshe mahali ambapo guide Liz zako. But sasa mimi siwezi iwekea full guaranteed. Mimi namjua Kachura from the start. Si mara yangu ya kwanza mimi kukuwa na Kachura na akatufail kila sana wakati. Amekuwa akitufail na si ati ni kitu ambacho cha kushangaza. So sahi ningependa sana DCI wetu wamwekee, as in wamwekee, tuite, tuiweke, tuseme aje, wamwekee as in failure to that, akikosa kuonyeshana mahali ambapo huyu gaidi hayuko, wammalizie tu, wamtoe tu hai, as in wammalizie tu kabisa kabisa na aondokee. Isije ikakuwa ni ile njia ya wanambembeleza wanambembeleza afu akuja wamwache. Hapana, mimi nilikuwa nataka failure to that Kachura aondolewe. So wakati ambapo itakuja afail kuonyeshana kwa guide Liz, Kachura tu aondolewe. Kwa sababu gani wadau? Unajua hakuna haja mtu anatolewa kwa cell na hakuna matunda anazalisha. As in wastage of fuel, wastage of energy, time, words. Ni kuongea tu, itakuwa ni kuongea ongea tu, msee anatufanyisha hapa hivi, by which si vizuri, si vizuri hata kidogo. So kitu anaweza fanya best, wakikosa Kachura ni kuchezea anachezea. Wacha Kachura atolewe hata yeye. Akaunti out, wacha tubaki bila msee anaweza provide information, lakini tusishinde tukizungushwa, kwa sababu atakuwa hakuna kitu anatusaidia sahi, hakuna kitu atakuwa anatusaidia sahi.
Yes. Juu tukishinda hapa tukimua. Pia akishinda kibembelezo sana unaona venye ana behave. Akishinda kibembelezo sana si unaona venye ana behave. So the best thing tunaweza fanya ni akikosa kuprovide information hata yatumwe. Asibembelezwe bembelezwe. Juu wadau, hebu imagine tena arudi kwa cell. Ati juu arudi kwa cell tena akae huko. Aseme tena anajua mahali guide yuko. Tena tutoe the same. Kwani mara ngapi ametutoa? Ama wadau nyinyi hamuoni hivyo? So kidogo Kachura kitu nafaa afanye, Kachura inafaa akikosa tu kuonyeshana round hii, Kachura apigwe risasi. Atumwe. Kwani watu wangapi wametumwa? Kama sasa hii afisa wetu nafaa mkuwa mmeamua. Sasa hii hakuna mtu anamchezea akili. One step mistake gone. One step mistake gone. Hakuna cha kucheka cheka nao. Hakuna cha kucheka cheka nao. Si ndio? Si ndio guys, hakuna cha kucheka nao. Kwa sababu hii inaenda hivi inaenda hivi, unapata wameumiza mtu wetu mmoja. Time yetu, fuel ndio hiyo. Na mnakumbuka wadau venye chenye tulifanya hadi tukapata fuel. So hatutaki hiyo tena. Hiyo hatutaki tena. Hiyo tumekataa kabisa. Kachura kataa kufikisha information, tolewa. Hakuna cha kubembelezwa. Hata tuko na Ben 10, tuko na Ben 10 pale anaweza tupatie information. Wadau msisahau tuko na Ben 10. Watu wanamuita Ben 10 Mkongo. Watu wana suspect yeye ndio Mkongo. So tuko na pale na Ben 10. So in case hata Kachura fail, Ben 10 bado unajua ako na connection. Ben 10 lazima kuna kitu anajua kuhusiana na nini na Guide Liz. So Ben 10, Kachura akikosa kuongea tuko na Ben 10. Na pia Ben 10 akikosa kuongea pia atolewe. Guys, wacha tusikue tunabembelezana hapa hivi. Unaona Kachura anajiona keki juu alibembelezwa. Alibembelezwa. Akabembelezwa hadi imefika mahali anajiona kama nini? Keki sasa. Sasa hatutaki hiyo maneno tena. Hiyo maneno hatutaki. Kachura must die. Hivyo sasa ndio tunataka. Kachura must die. Hivyo tu. We don't have to waste time. Afanye tu makosa blunder, akose kuonyeshana kwa Guide Liz. Kachura kufa. Hata bembelezana na watu hapa ama aje wadau. Guys, alafu kuna link iko hapo kwa comment section. Ingia, finya hiyo link, ingia subscribe. Andika tu Marcus sent me here. That is fine. So hiyo link nimeweka hapo comment section. Ingia subscribe na itakuwa ya kusaidia sana. So thank you so much guys. Tupatane next time, na kama ni mgeni make sure you subscribe. Road to 10K subscribers sasa. Road to 10K subscribers. Hiyo ni support mzuri zaidi. So thank you so much guys. May God bless you. Asante sana.